Yesu ni komando wa vita.
Makofi huko kwa ulipo. Ninyi ni watu ambao mnanikubali, mnatukubali sisi BOC. Mimi nasema karibuni sana muangalie bonge la show la kijanja. Na wakaribisha wote wote ambao mnapenda kucheka, mnafurahi, wote ambao labda mna kitu chochote ambacho kimewakwaza, basi hii ndio sehemu ya kukufanya wewe upate kurelax, kukufanya kabisa upate kucheka na kufurahi na kujisikia huru kabisa. Mimi nasema kaa hapo hapo katika TV yako na usiondoke. Kumbuka kipindi hiki kinaletwa kila siku ya Jumamosi na Jumapili saa 12 kamili mpaka saa 1:30, na marudio yake ni siku ya Jumanne na Jumatano saa 6:30 mchana mpaka saa 7:30 hapa hapa BTV. Inaletwa kwenu na BOC, yani Best of Comedian, ikiongozwa na mimi Sterling nikiwa na mwenzangu ambao kwa pamoja watu tunasema mtu mbili kama milioni 2, kwa jina anaitwa Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi. Na kukaribisha wewe upate show, upate burudani, upate kuenjoy kabisa, kwa sababu viko vitu vya msingi unavihitaji kutoka kwetu, navyo ni starehe. Mimi nimetumwa wewe kukupa starehe, nimetumwa wewe kukupa ucheshi, nimetumwa wewe kukupa kila kitu ambacho kitakufanya upate kuburudika kabisa na kusahau stress zote za siku. Najua mpo ambao hamkupata nguo za sikukuu, lakini mimi nakukaribisha, mimi sikubagui. Mpo ambao siku ya sikukuu mlikula chakula ambacho hamkukitaka, lakini mimi nakukaribisha wewe upate ucheshi ambao unautaka. Mpo ambao labda ulimapproach mwanamke akakukataa. Mpo ambao mlipoteza hela. Mpo ambao siku hiyo ya sikukuu ya Christmas mlipata matatizo, labda ukajikuta umeumia, umepata tatizo lolote, lakini mimi nakukaribisha kwa sababu nakupenda. Kwa hiyo ungana na mimi rubani, ungana na mimi nahodha moja kwa moja hapo upate ucheshi kabisa, nikiwa na mwenzangu ambaye tunakuletea bonge ya kitu ambacho kinakupa burudani, ucheshi wa kila namna. Yes. Usisahau ikifika tu muda fulani nitaruhusu basi uweze kupiga simu, na wewe utapiga simu alafu utaniambia na ni kuniambia unataka useme nini na sisi, lakini kilichokuwa kizuri kabisa cha kukufurahisha tena pia. Alafu ukituma ujumbe mfupi na mimi nitakuja hapa hapa nitausoma tena nikiwa na mwenzangu, ukiwa hapa hapa tumesimama katika bonge la jukwaa kama jinsi unavyoona. Alafu usisahau wale ambao mna smart sawa, jipige mwenyewe kakripu kako kadogo tu hivi kaucheshi namna gani, sawa. Alafu rusha kwetu kupitia WhatsApp nambari 0684111555, nasi tutaendelea kucheka na wewe, au utakurusha, utakuwa umeungana na sisi, umeona. Alafu nambari zetu za SMS zinapita hapo chini katika skrini yako, umeona, na za simu pia. Kwa hiyo tunahitaji simu yako, tunahitaji kucheka kwako. Yes, nikivaa hivi juu sasa naanza. Wakati tunaendelea katika hii sikukuu, mimi kwanza nawapongeza sana, alafu niwaambieni kitu kidogo. Kuna watu katika sikukuu walikuwa na vitu vya ajabu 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 vingi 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 vingi. Kwa hiyo huu ndio wakati sasa wa kuanza kusema nini kilichotokea, nini kilichojiri katika sikukuu hii, kwa sababu wako wengine walilewa, wako wengine walifanya kila namna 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 namna. Tupate kwanza break kodo kodo kutoka studio, halafu nitaendelea. Thank you. Usiondoke katika TV yako hapo hapo, baki na BTV. Yes.
Hata kama ni wewe lazima kabisa ukimbie. Unajua watu wana techniques kabisa katika kujipatia vitoweo. Maana mbona jamaa amechukua hiyo kofia akavaa yeye ile kamba akaza taratibu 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 taratibu. Ah, wanako kuja kuona kumbe ni mtu. Kwamba maana kwanza unajiuliza huyu mtu katokea wapi? Ilikuwaje mbuzi wangu akabadilika kuwa huyu mtu? Yawezekana huyu mbuzi alikuwa na miujiza. Maana hata mbuzi wa hitima nao ukimtazama, wewe angalia mbuzi wa hitima huwa ameinama. Utakuta watu wakiwa wengi, ukimweka mbuzi pale anainama hivi anaona aibu. Sasa jamaa alipata ujasiri sana katika kumvuta huyu mbuzi, lakini baadaye akapata ujasiri kuja kumvuta mtu kabla kukimbia. Yes, hizo ndio break kodo kodo zinazoletwa hapa hapa kupitia BTV. Unajua burudani ziko nyingi nyingi kede kede ambazo wewe zinakufanya uchangamke. Sasa katika sikukuu hii kuna watu walikuwa walipata mvinyo barabara. Sasa mimi nijaribu kidogo kutembelea katika sehemu za mivinyo. Kuna vitu fulani ambavyo mimi nilishangaa kutoka kwao. Yaani kila mmoja huwa ana staili yake kwenye sehemu za mvinyo. Kuna mwingine utasikia akilewa. Akilewa kwanza huwa analala. Anaanza kalewa, kapiga tungi, kapiga tungi, kapiga tungi. Tungi likikolea tu anabaki hata mbele za watu. Hiyo ni staili moja ya tungi. Kuna wengine katika matungi matungi yale ikikolea tu sasa anaanza kukumbuka nyimbo anazoimba za kilugha. Utasikia anaanza kuimba nyimbo za Kisukuma, huku nikaa zaidi na Wasukuma. Anaanza onenelolo mwana shimpa nakabatulaka abo bayale kobya unene nale nankusu nakabatulaka, yani utemi tu, lakini huyo mtu yuko hivi nakabatulaka onene abo bale bale nekoya nale nankusu olene. Sasa wewe una nguvu kweli? Tena barabara yote ya kwake akobachola olene. Wewe hii barabara yote yako alafu una nguvu. Lakini hii ndio starehe jamani ya Christmas. Na kuna wengine sasa, kuna wengine wakilewa walikuwa wanaonyesha staili za kutaka kuonyesha kuibiwa. Yaani kamaliza hela zote mfukoni, alafu sasa pombe zinamtuma anajiona kama ana hela. Kwanza ukimuona ukimuuliza akwambia, "Yes, mimi meneja. Alafu usiniibie. Usiniibie. Samahani, unataka kuniibia?" Sasa akuibie nani? Jamani, pombe jamani zina matatizo hizi. Yaani pombe kwa kweli, kiukweli kabisa pombe zina matatizo, matatizo, matatizo. Kuna wengine wenzangu na mimi, sasa hao ndio walikuwa walitia fora. Hao ndio walitia fora. Wao wakiwa wamelewa, huwa wanajifanya wanajeshi. Tena wanajeshi wastaafu. Utasikia anaanza kupiga story. Basi bwana, sio tukaitwa pale pale wanajeshi sisi wa akiba. Sishalishali kwenda kuna nini kupigana. Tuliwatandika pale, tukawatandika. Ili jeraha hili SMG risasi ya 7 ile kutoka katika nani kwenye nani yake ile ndio ilichimbua hapa kidogo, basi nikawa nina matatizo. Mwingine utasikia anakwambia, nakumbuka nikiwa Zimbabwe, pale Zimbabwe kwa Mugabe tuliitwa kwenda kumsaidia, kulikuwa na ukorofi ukorofi kidogo. Mtu mwenyewe hajapitia hata mgambo wala sungusungu, lakini tu ukimuuliza basi atakwambia anajinadi kwelikweli kwamba yeye anajua kila kitu. Kwa kweli kwenye pombe kulikuwa na shughuli. Ila mchezo mzuri kabisa ulikuwa kwa wale wakina mama wanauza pombe za kienyeji. Ukifika mtu mteja mpya anakujua. Na mimi na umbea wangu kuna siku na mimi utanidunda. Sisemi kama na mimi nilikunywa. Ukiingia kwenye pombe za kienyeji, cha kwanza unakuta zile pombe kwanza ukifika unapewa za kuonja. Kuna pombe zetu zile za kuonja, unaonjeshwa kwanza kaglasi kadogo. Sasa ukiwa mgeni kana staili yake ya kushika, ukishika hivi unajulikana kabisa wewe mgeni. Yaani unaanza kufeel kwanza kabla hujainywa. Alafu mama anakuuliza tamu. Sasa unashindwa kuaibu kusema tamu. Ni kali, unashindwa kusema tamu, unamwambia ukimpa hivi wewe unamrudishia. Basi anajua ongeza na kuongezea na kingine. Sasa unafunga uso, mama anasema hii pombe kali kweli kweli imemkolea, ndio maana kaomba nyingine. Unaiangalia tena. Unatikisa. No style kwenye pombe zetu lazima utikise zile si kienyeji.
Kiruka anasema tayari ndo wanaanza kuimba. Mama naye anapambio sasa, utaanza yale akisukuma onene lolo na leha yake kewala kweno kwa wiza kobyala, nyimbo nyingi nyingi, kawiza kobyala kawiza. Nilikata hela kiukweli, nilikunywa ila maji. Tupate kwanza breki, alafu studio wananivuta shati wa dhamini, alafu nikirudi nitakwambia nini kinachofuata. Kaa hapo hapo, nilikuwa nakupa tu kidogo za sikukuu.
Yesu ni komando wa vita.
Unajua haka kastari kakufanya hivi mimi nakapenda. Umeona? Hapo hata na mwenzangu Mayala nakapenda. Yaani hii ni style fulani hivi kama vile yani haujionyeshi una mawazo hauna, yani mtu akujui umeshiba, una njaa, unawaza nini, hajui. Anaweza kusema unahisi baridi ama unahisi joto, unaachia kwapa huku hewa ipite, maana kuna kwapa nyingine huku huku zinakuwa zina harufu. Kwa hiyo unaweza kufanya hivi, mtu akasema anaachia kwapa zipate hewa au anahisi baridi. Kwa hiyo hii ni style ambayo inakufunga. Yaani haujulikani wewe unawaza nini. Unaona? Na ndio maana mimi na Mayala tumeweza kuitumia hii style. Hii style moja ambayo mimi naipenda sana. Hii. Yaani hizi wazipo mbele za watu. Mtu anajisahau kabisa au? Alafu mdadi ukizidi anaongeza na style ya pili. Na ukizidi tena na kukolezea. Yaani hizi ni style ambazo zinapendeza. Sasa kwenye Kiswahili, ujue kwenye Kiswahili tuna mambo mengi kwa sababu hakuna Kiswahili kama hakuna Mswahili. Mswahili yupo, ndio maana tuna Kiswahili. Kama vile ambavyo unasema kuna chungwa, basi hakuna chungwa bila mchungwa. Kiswahili ni lugha ambayo kubwa sana. Ndani yake ukiichunguza kuna familia, kuna baba, kuna mama, kuna kaka, kuna dada. Haya maneno kwenye Kiswahili yanatumika zaidi. Sio tu unatumia ile baba umemaliza. Ukisema baba kuna kubabadua. Ukisema mama kuna kumamanua. Ukisema kaka kuna kukakadua. Ukisema dada kuna kudadavua. Hiki ndicho Kiswahili na ladha yake kweli kweli. Sasa mimi namwita mtoto Kiswahili, namwita mtoto Kiswahili ambaye yeye amekaa Zanzibar, amekaa Tanga, amekaa Mombasa. Sijui kama hawakuweza kushughulika naye kumshughulikia, kwa sababu mimi ninavyoelewa bwana, hata bwana harusi pia naye hushughulika, lakini naye hushughulikiwa, kwa sababu raha ya shughuli shuruti ushughulikiwe, na shughuli ni watu, na kushughulikiwa ndio mtindo. Hata siku ukioa bwana harusi nawe washughulikiwa, wafutwafutwa jasho kidogo na best man ndio washughulikiwa hivyo. Bi harusi naye ashughulikiwa, afutwafutwa jasho kidogo, ashughulikiwa. Kwa hiyo huyu naye atakuja tu kuniambia kama alishughulikiwa kule Mombasa, Mambasa wanaita Mombasa, Zanzibari, Pemba, wapi. Inawezekana alishughulikiwa. Maana kijana ajua kuikata mitaa, maskini ya Mungu kajaliwa kupekecha. Mimi bwana, mimi kiuno changu msukuma kigumu, mimi nafanya tu hivi. Hata kicheza muziki ni hivi tu, kechu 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 kechu. Sasa mwenzangu, hebu namleta sasa hivi Mayala kwa style ile ile ya saruti, aje hapa aseme kama alishughulikiwa.
Haujui kitu kingine, kwa sisi tumebarikiwa kuwa na miili, ukipata gunia tu unapendeza. Uongo uongo? Yaani ukiwa na mwili safi, eh? Mwili ambao umenenepa kuanzia juu juu juu, hata ukivaa chochote unapendeza. Kasoro dira tu upendezi, wala gauni upendezi. Sasa mwenzangu na mimi unanyanyua vyuma huku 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 huku, unajazia tu huku hivi, ukicheki huku fimbo, eh? Unayemjua mfano kama Hamisi Suna Dakota, eh? Alivyo kanenepeana huku, Kana kwamba yale tunaitaga sisi yale mapanzi magugwa. Yale mapanzi ukuta panzi kukubwa kudogo anatembea mna. Sio anatembea ti bounce hivi. Bounce piga mazoezi chini juu, kila kitu kae safi. Eh? Ya bana uko poa, najua unatazama Barmedas kiukweli umepiga hatua. Najua ndugu yangu hapo Baba Rehema. Eh? Uko hapo maeneo ya Mai na Gengeni unatazama BTV Barmedas, Mr. Shaban umepiga hatua. We kijana Amani umepiga hatua. We kijana Muksini umepiga hatua. Tazama hivyo hivyo, usiondoke kwenye kio chako, au sio? Mko vizuri, mko safi. Halafu nataka niwape taarifa leo. Najua hii itawasikitisha sana. Wala isikuhuzunishe. Kwa taarifa nilopata kwa mheshimiwa, anasema bana, kutokana na huu mwaka wa shida, sikukuu ya leo anailisha mwaka mpya. Leo haitakuwa na sherehe yoyote. Maana najua watu washajiandaa sasa hivi hapa, Washajiandaa mabaruti, hakuna kupiga baruti, tulia nyumbani tuli. Mwaka mpya hakuna sherehe mwaka mpya mwaka huu. Huu mwaka wa mabadiliko bana. Kila kitu hali ngumu. Kwa hiyo sio kwa hali ngumu tu tujiwekee majukumu. Mheshimiwa kapunguza safari za kwenda nje. Anapunguza yeye jukumu la ndani, na sisi tunaosherehekea ndani, sio watu wa viongozi wakubwa wakubwa kupunguza, na sisi tumepunguziwa majukumu mengine. Wewe kama unaenda kuku wako ndugu yangu, mchinje tu mle kitoto cha kawaida, sio sikukuu, usisherehekee. Sasa mfano unajikuta sasa labda mfano labda mheshimiwa, labda naye ati amua kusherehekea sikukuu. Hivi unajisikia itakuwaje sherehe? Mfano kachukua mfano, kashika mnai, mheshimiwa kashika debe.
Sasa huu mwaka wa sherekea mwaka mpya na mambo mapya. Mwaka mpya na mambo mapya.
Hivi unategemea itakuwaje? Na utu uzima wake namna hiyo. Au mfano kwa unayemjua ndugu yangu Simba Kabonga. Eti umkute naye usiku kakaa kachukua debe. Kabeba debe katulia namna hiyo. Mwaka mpya. Mwaka mpya. Mambo mapya. Mwaka mpya. Mambo mapya. Utu uzima wake kweli anategemea hivi itamjenga vipi mtu? Wewe mtu mzima, kaa nyumbani, sherekea nyumbani, tulia, weka hali utulivu. Hii Tanzania ni nchi ya amani, tujenge amani. Mfano mkuta hapa Adamu, kwa nini mjua Adamu, admin wetu BTV hapa.
Sasa Simba Kabonga, Mashaka Kasimu, leo tunaenda nyumbani kwangu nasherehekea mwaka mpya. Hiyo sherehe inaanza leo usiku, sawa jamani? Alafu na wewe nani Black Nana, njoo wote nyumbani kwangu tusherehekee mwaka mpya, tupige madebe. Nimeandaa madebe na masufuria leo toboka toboka nimeandaa.
Hivi kweli itakuwa sherehe, itakuwa sherehe gani? Tuachie watoto na mtoto wako usimruhusu. Na kusi wewe hapo. Usikamruhusu mtoto wako akazurura usiku wa leo. Ni hali ya mchafuko. Na leo kwa taarifa nilizozipata leo, mheshimiwa analeta mabomu ya siafu. Anapiga siafu pu pu pu. Kwa pote panaenea siafu. Hakuna kusherehekea leo. Tulie nyumbani, safi. Kula good time. Uko na mama, agiza Bugingis, agiza kiaje, piga safi, tulie nyumbani. Tuli tuli. Umesikia vizuri? Naam. Hii ni sherehe tunasherehekea safi. Mwaka mpya. Sasa nisikuchoshe sana. Tupate kwanza Black Kodo Kodo. Black Kodo Kodo. Unajua Black Kodo Kodo wewe? Studio tu Black Kodo Kodo kwanza, then nitakuja nikwambie nini kinachofuata. Black Kodo Kodo.
Kwa kweli, yani mfano ingekuwa hata kama wewe yani, au sio? Yani wewe from nowhere tunakuta kitu kinakuja. Alafu labda huko unaishi labda na ndugu yako hapo pembeni. Eh? Imagine huko na kuna ustazi mmoja anaitwa Mr. Rama, eh? Anaitwa Ramadhani ama Ramso. Ila yeye anapenda kuitwa Ramadhani, anapenda kuweka Ramadhani. Ni bwana mmoja, editor mmoja wa Barmedas, ambao ni editor wetu, anafanya vitu vyote vinapendeza, unaona kila kitu kinapendeza, matangazo yanapendeza. Ni mtaalamu sana Ramadhani, tuko naye hapo BTV. Mfano, wewe unaishi na Ramadhani, eh? Pembeni unaishi labda na Malale, labda huko na Kasimu Mashaka. Sasa mmekaa mmetulia, mko sebleni. Imagine anakuja mtu vup. So unajua zamani sisi kwa tuna tabia kushtuana sana zamani. Hizo nakumbuka zamani hizo mtu anavaa shuka ananyosha miguu mikono hivi. Anaonekana vile jini vile. Sasa anakuja jua huyu Rama huyu huyu Rama mmekaa unafunua unakuta hewa. Utafanyaje? Kama alivyo ulivyoona ni nduki. Wewe unatoka nduki. Eh. Ila big up sana wewe. Ulikuwa ukicheza hapo kwenye Black Kodokodo, eh? Unaona jinsi alikuwa anacheza chini chinga, chini chinga, changa changa chinga, chini chinga, atoni kitani chinoki chinga, changa wangi chinga. Sasa okay, kutokana na madhami wananivuta mashati, wananivuta shati bana, wewe muda watulia muda, si nini. Okay, na mimi sina budi kusema kwamba tupate break kwanza. Eh? Then baada ya break tutaangalia ni kitu gani ambacho kinajiri, au sio? Hapo hapo usiondoke. BTV BOC Best of Comedian. Mtu mbili sana milioni 2. Pate break mara moja. Oh, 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 oh. Yes, no, please, of course, yes, good me. So unajua ukishavaa Kiingereza tena. Ukishavaa nguo kama hizi suti, kikweli unakuwa unajiamini. Yaani unajiamini kwa 100% kwamba wewe ni good, kila kitu good kwako. Eh? Mtu anaweza kukwambia bwana, how are you? Mwambie yes, no, please, of course, yes. Yaani wewe unajua Kiingereza kiko safi. Ukishavaa nguo za namna hii. Eh? Yaani unajiamini popote ukifika wewe hata umetulia zako, umekaa tu namna hii, yani umetulia sehemu, umeegemea gari la jamaa yako baba ama dereva taxi pale. Unapunga ndo baba ndo gari lako hilo. Eh? Hey, dada. Sawa njoo. Njoo njoo njoo. Anasogea hata bila wasiwasi wowote yani. Eh? Kwa sababu mpiga vitu safi. Umeng'aa, umependeza. Eh? BTV kwa kweli yani naiheshimu sana ni BTV yani Barmedas TV. Kiukweli kabisa naheshimu sana. Eh bwana, nisikuchoshe sana ukasema huyu bwana mbona anaongea kama chiriku. Eh? Huyu bwana mbona anaongea kama vile kameza memory. Sijameza memory, nimemeza flash. 32 GB. Yes, no, please, of course. Don't worry about this. Eh? Makangability. Bana, nisikuchoshe sana. Ngoja nimkaribishe ndugu yangu huyu.
Safi sana mali zao, kajaliwa ulaini wa viungo vyake, kajaliwa ushupavu, kajaliwa safi kabisa, sauti yake nyololo, sio haikwaruzi kama vile mnyogongo, nyololo sauti yake Mr. Malale. Mzee bouncer yeye mtu kapiga vyuma ili kutongozewa, lakini hamna siku hizi wanawake wanasema kitu ni pesa sasa hizi, ama cha bouncer ama cha nini, six pack. Six pack utabeba kwa mlinzi tu, beba vyuma. Bana, namleta kwenu Mr. Malale tuangalie nini na kitu ambacho amekuandalia kwa siku ya leo ili kuweza kukufurahisha, kuweza kukuchekesha, mtu mbili kama vile mbili vile, au sio bana? Kwake Malale hapo.
Haya bwana Mayala, asante sana. Asante sana Mayala kwa sababu yani mimi bwana mimi sifanyi mazoezi jamani. Jamani mimi sifanyi mazoezi. Yaani huu mwili mimi nilinyonya sana kwa mama. Sasa kuna watu wengine wao kunyonya walishindwa, unakuwa kuna watu wengine walikuwa wanatumia Cerelac wazazi wao wakati huo na Lactogen. Sijui kama siku hizi zipo. Cerelac, Lactogen, kwa hiyo tulikuwa tunatumia hizo. Kwa hiyo yeye Mayala alitumia sana, akupata nafasi ya kunyonya, ila mimi nilinyonya miaka 2. Kwa hiyo ndio maana nina afya. Hongera sana mama yangu kwa kuninyonyesha kwa muda wa miaka 2, kwa sababu na pia nakunizaa. Wewe ni mama. Hemu yoyote hapo alipo ampigie makofi mama yake, mwambie asante sana mama kwa kunizaa, asante sana mama yangu kwa kuninyonyesha. Kuna watu wengine wametupa watoto zao. Umeona huyu katupa leo, kitoto kimetupwa jalalani, sijui kwenye mitaro, lakini wewe mama hakukutupa, amekulea. Alafu wengine sisi tulikuwa wakorofi, hautafuti pa kulia, ni mpaka ukiwa kwenye gari, mama kakaa na watu, wewe ndio unaanza mama maskini wa Mungu anafanya alafu yaani unamtia aibu, alafu ndo unanyoa na kaguu tena, alafu unampiga na mguu kwenye nyonyo la upande wa pili, mara unamgusagusa kwenye kidevu na kitambaa na vikucha vyako mama. Unakuta kina mama humu wamechunika, na ndio maana sababu kubwa za kuwafanya hawa mababa wengine ambao hawana upendo thabiti, akiona mwanamke kachunika chunika huku anaanza, ulikuwa wapi? Kwani umechunika usoni? Kumbe katoto kalikuwa kananyonya makucha sasa yale. Jamani, mimi natoa mbinu, msije mkawacha wake zenu. Makucha yale usoni. Mama unampiga bure katoto. Kuna vingine vikiingia kwenye tena kwenye ice, katoto kanalia. Yeah! Unajiuliza joto kako tu. Yeah! Mama watu anakanyanyua akaangalizisha hata kwa dereva kule. Ndo mara linakuja lori mbele ndo kanazidi sasa kulia tena. Anakaangilisha nyuma, akigeuza nyuma kanaona sura tena ya Mayala. Na koti lake kama mganga wa mvua. Yaani vitoto unajua kuna makoti na makoti. Sasa koti yenye kama mganga wa mvua, koti limemvaa. Unajua kuna makoti design nyingi. Kuna makoti yale ya kuombea pesa. Kuna makoti ya kuvaa baba mwenye nyumba aogope kukudai hela yake. Sasa hili la Mayala, koti la kuombea mvua, na mvua hakuna. Sasa amelivaa ndio kabisa nchi nzima. We Mayala, hili nimevaa koti lakini ndugu yangu unanisa kama mimi tu. Ah, ngoja niwache bwana Mayala, lakini ni mtu wa watu bwana. Ile roho akapendeza na kitambi chake cha nani? Siku hizi ana kitambi kidogodogo, kitumbo kimelalia kushoto. Tupate kwanza break kodokodo hapo, kitaka huko nitaendelea. Studio, naomba break kodokodo kwanza.
Nani aliweka hizi vitu hapa? Nani aliweka hizi vitu hapa?
11 states have been.
Ah, huyo kuna mambo mengine yanachekesha. I say, I say, I say, I say. Kuna watu wazee wetu wa zamani, kiukweli kabisa wazee wetu wa zamani walikuwa wanaweza zaidi kuzilinda ndoa zao, kwa sababu kwanza walikuwa wana uwezo wa kuvumilia zile bugudha za ndoa. Kwenye ndoa kuna mambo mengi, anaweza akawa anakaa mama kidogo mkorofi, mzee wa zamani anakubali, anavumilia, baba mkorofi anavumilia, alafu akihisi kwamba wakati huu hivi sasa mama mwenye nyumba yawezekana akaingiza mwanaume ndani. Wazee wa zamani walikuwa na trick. Kwanza anatanguliza mboga, anampa mtoto. Mtoto mama akisikia odi katoto, mboga, anaambia toka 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 toka, mume wangu anakuja, yuko jirani, anakuja anakuja anakuja. Hiyo trick ya kwanza ndoa yako haifi. Trick ya pili, anatanguliza koti kwa mtoto, pelekee koti nyumbani. Anajua kabisa mama akiona koti ametoka toka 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 toka, mwenyewe anakuja. Au yule baba sasa, kama anarudi siku hana kitoweo, hana koti, anaimba anaimba wimbo wa juu kabisa, yani tusikia tu tena zile nyimbo za zamani hizi, unasikia anaimba kitanda changu cha hela tano, kunguni wamejaa waningoja mie shida tolo tolo ton ton tolo ton tolo tolo ton tolo ton, anapiga na gita tolo tolo ton ton tolo ton tolo ton. Mama akisikia huko anajua mme wangu anakuja, na akiingia ndani hawana tabu wala wagombani. Utakuta wakianza tu zile story, kama mwanamke amekosea, utakuta anakaa kwenye kiti hivi, anaanza kuimba, anaimba tu peke yake, naomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah baba, moyoni naumia. Mume anajua huyu sasa ananiambia mimi kwamba naomba apate nafasi. Na utakuta mwanamume naye anaanza, siku uliondoka uliniacha nalia na majonzi, ukaenda kuishi mbali nami, Jojina wa mama, sipate usingizi nikikumbuka jinsi tulivyoishi mimi nawe Jojina, oh Jojina. Pale tena hawaendelei kucheza, utakuta afu kuna wimbo mmoja unaimba pamoja sasa, kifo cha penzi ni kifo kibaya, bora ukagongwa na gari la moshi. Oh, wanaanza na densi. Oh, ni kifo kibaya. Njoo sasa hivi. Sasa ndoa za sasa hivi, kwanza mwanaume hapigi simu, hatumi tafadhali nipigie, hatumi mboga, nyama iko kwenye friji, kila maragi yako jikoni, store sijui wapi, kila kitu kiko nyumbani, mpaka mkaa kuna gesi. Kwa mwanaume anakuja tu kurubu, akiingia hivi anahisi kitu cha kwanza tu nimefumaniwa. Anaanza kwanza, utamuona mwanaume anaanza kwanza anavua socks alafu anajifanya kaitupa mbali, anachungulia uvunguni, hamna mtu. Anakuja anaangalia, anaenda kwenye friji alafu anazuga juisi hakuna, kumbe anaangalia, hajajificha huku, anarudi, anaenda jikoni, pa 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 pa. Akifika jikoni nahisi kama maziwa yamemwagikia kwenye moto, kumbe anachunguza kuna nani. Sasa umkute ndio umerudi sasa, mwanamke akigundua ndio umegombana sasa. Mwanamke sasa anaanza kuimba, cha kujishughulisha nini mimi sikijui, cha kujishughulisha mie sikioni, jiangalie juu mpaka chini, unanili unajidiriri. Ah, mwanaume naye anaambia hapo sasa mimi sikubali. Naye msikizie mwanaume akija, unapita na dumu la petroli, hebu niache che, unaramba inamuma. Wewe unafikiri ndoa inakuwepo hapo hizo nyimbo? Eh bwana, tupate break kwanza, alafu nikirudi nitakwambia nini kinafuata. Usiondoke kamwe hapo.
Yesu ni komando wa vita.
Alright, nikwambia usiondoke kabisa, ubaki hapo hapo. Hivi sasa mimi namleta Mayala aje hapa naye afanye ya kwake kabisa. Kuna kitu naye fulani anacho ambacho anataka akupe wewe. Em to share hii fla. Let you share together with that this joyful, this happiness, because that's we are going to bring to you this amusement, bringing to you this thing I want to call thing rough and all the time. You know, when you get resting on your home, on your press, nothing, you need to get resting, you need to get happy, you need to get something special. So we are going to bring to you the something special, and this is your time to get this. So watch this, and we are going to do it for you. If you do me, I do you, I do you, I do you, I do you. Namleta Mayala hivi sasa kwa staili ya saluti ile ile.
Unajua nini? Siku zote huwa wanasema mavazi meusi yanaashiria msiba. Mavazi meusi yanaashiria huyu mtu ambaye kidogo si mtu wa kawaida. Sasa wewe unavaa t-shirt nyeusi, unavaa na miwani myeusi, unavaa na raba nyeusi, sijui ndani na kwenyewe sijui boxer nyeusi. Wewe so, yani mtu ambaye ni kiranja, ni yule kiranja wa motoni. Kiranja wa motoni wewe ndivyo alivyo. Kiranja wa motoni, wewe ushaona kiranja wa motoni? Mavazi yake meusi. Sasa mahali no si kiranja wa motoni. Yaani kubwa. Kama dereva wa nini? Okay. Ni kwamba na wengi wao kiukweli zamani ukiona anafuga rasta. Mtu kafuga rasta zamani, kafuga rasta ile dreadlock rasta. Kiukweli mimi kila mtu kwa sisi wa zamani, lakini ukiona mtu kafuga rasta unajua ni mganga wa kienyeji. Kabisa. Hebu ukiona mtu anafuga rasta ni mganga. Unajua rasta zina tabaka mbili. Kuna rasta zile bobu za bobu zile kubwa zile. Zile tunajua ndio mtu ambaye ukifuga rasta unajua huyo design hiyo. Ila kuna wengine waga na imani wenyewe wanafuga rasta lakini myosho watumii. Wapo watu wapo. Lakini kuna mtu kafuga rasta ndogo ndogo zile. Ni mganga kienyeji kabisa. Lakini sasa hivi washaona mitaji ya kutafutia wanawake wa kizungu. Eti mtu anafuga rasta apate demu wa kizungu. Alafu alivyo na akili finyu, yeye kaambiwa tu bwana ukija Mwanza pale ukitembea maeneo ya wapi huku Capri Point huku wazungu wako wengi, ukipiga rasta zako mzungu anakutongoza mzungu mwenyewe. Masiri ya Mungu mwenzangu na mimi. Kapiga rasta zake anajua atapata demu wa kizungu. Na sasa kanyoa tu malale. Kapiga rasta ti anatembea sasa Capri Point anatembea. Akutana na mzungu tu anakimbia pesa pesa karibu na mzungu amsalimia. Ha. Anaenda mara anajirudisha tena. Ha, sije atongozwe. Mzungu angalia hizo, anaangalia imani. Anaangalia imani, sio unafuga rasti. Ukitaka kutongoza wanawake kizungu, hizo tuziache zama hizo. Na mfano kama umeenda kutembea maeneo ya Zanzibar, maeneo labda ya maeneo ya wapi wapi kule Mombasa. Kiukweli Mombasa ukienda kutembea ukaribishwa kucheza pool table. Ukisha pool table, kuwa makini. Kaa kwenye pool table yako, ni vizuri stick yako, ila wewe unaangalia nyuma hivi. Unapiga tena wajanja wale anapiga tap afana anageuka mbele anaangalia nyuma, anaonyesha kamguu kidogo hivi. Unaona? Ainami au anapiga ngoja nipige kwa style, anapiga pool table liko mbele, anafanya hivi. Unaangalia usalama huko, anapiga tap. Style ya kuinama hakuna. Au ukifika Zanzibar, mtu kadondosha shilingi shilingi au shilingi 10 10, usiname ovyo ovyo. Ila ukiwa kama mjanja inama hapo, unama unarusha mateke kidogo hivi. Unainama unaokota urusha mateke namna hiyo. Ndio style ya namna hiyo. Unaweka kinga. Hizo ndio style za watu wa Zanzibar kiukweli. Unaona bana? Kwa hiyo wewe kama wewe najua hapo uko vizuri sana, Umetazama, unatazama vizuri kabisa hapo ukiwa katika duka lako safi kabisa hapo, umejiri, umejaa, umeshiba. Ila kesho tukaribishane. Sawa Mr. John? Tukaribishane kesho kabwabwa, tuchangie changie tu kidogo hako. Bwana, nisitaki kukuvuta sana, kukupotezea sana, ila unakaribishwa kupiga simu. Ruksa piga simu.
Namba zetu hizi hapa. Kuna hii hapa 07 hii ngapi? Safi. 075, no, 0735 500 100. Unatupata vilivyo kabisa ndani ya nyumba, unatu SMS kujua ni kitu gani, chat na sisi, unaongea na sisi kidogo, kupeana mawili matatu. Kama una ucheshi wako kidogo unautoa naye kidogo kupitia simu yako, au sio bana? Tunakukaribisha sana, simu iko hewani vile vile na SMS iko hewani. Kwa hiyo wewe mtazamaji unatazama saizi hapo, Luxa, piga simu yako uweze kuongea mawili matatu, kutakiana na heri za mwaka mpya na kuruhusu heri za mwaka mpya na za Christmas. Yes, thank you good. Thank you. Asante ukonja wakona mumecha. Yes, please, of course, yes now. Okay, bana, sikuvute sana. Tupate break fupi kwanza. Break fupi tu kidogo. Fupi tu naenda kunywa maji mara moja, au sio? Tupate break kidogo. Fupi kidogo.
Yesu ni komando wa vita.
Yeah, yani usimshangae huyu ni samaki.
Yeah.
Huyu ni samaki wetu wa plastiki. Sasa unajua mimi watangazaji kiukweli wanawahurumia sana. Ukimkuta mtangazaji yeye mwenyewe ana kigugumizi, alafu anamuhoji mteja huyu mvuvi wa huyu samaki ambaye, kamata samaki wako kwanza. Huyu ni bubu. Sasa mtangazaji ana kigugumizi, alafu mvuvi wa samaki ni bubu. Sasa angalia hapo mahojiano. Una nieleza samaki gani? Umeona patamu hapo? Sasa mtangazaji anaendelea, naye mtangazaji ana kigugumizi. Una nieleza na kulaje? Ngoja kwanza nipokee simu. Hello.
Halo,
Mambo vipi?
mambo poa, iko poa.
Iko fresh kabisa, mzima wewe?
Naitwa Musa,
Musa, unapiga simu kutokea wapi Musa?
napiga simu kutokea Mji Mwema.
Oh.
Okay, niambie una nini unachotaka kutuambia katika show yetu ya leo hii?
Ah, nashukuru sana, umefanya vizuri kabisa kabisa.
Okay.
Nawapa saluti sana Malale Mr. Mayala, umefanya vizuri.
Ah, oi, oi, oi.
Oh, yeah, asante sana, asante sana mwana, asante sana, unatisha sio?
Thank you.
Ah, yaani kabisa, tuendelee hivyo hivyo.
Asante sana, wape hai wote watu wa huko kwenu huko Musa. Musa alisema eh?
Musa, ya Musa.
Yaani huku tumekaa tuna wacheki, yaani tumetulia na masela wengi sana kitaa hapa.
Ya Musa. Haina noma, haina noma, unakaribishwa sana uendelee kuangalia BTV hususan kipindi hiki cha BOC.
Asante sana, pigeni kazi baba.
Amina sana, ubarikiwe.
Respect, respect, respect.
Respect to you.
Okay, eh?
Okay.
Haya, sasa hapo ndo jamani, naendelea. Naendelea. Mimi ndio yule mtangazaji ulisema mtangazaji na kigugumizi. Nataka tu kumuulizia, unapomtafuna huyu samaki ana ladha gani mdomoni? Unapo mtafuna huyu samaki ladha gani? Sasa hapo ndo shida ya watu mabubu, makofi. Tupate simu tena hapa alafu tukirudi nitamuuliza, ila ukiwa na bubu makofi utayapata tu. Halo?
Halo.
Mambo vipi?
Safi, mambo yaendaje?
Ah, fresh.
Bwana, fresh fresh, habari ya kwako?
Salama salama, naomba piga up sana.
Okay. Unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Gerald kutoka Igoma hapa maeneo ya Gengeni hapa.
Oi, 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 oi.
Okay, pande za Igoma. Unasemaje huko?
Ah, huko kwema bwana, niko maskani hapa tunaangalia kipindi, mko vizuri mno bwana.
Okay, asante sana, asante sana, asante sana kwa kuangalia BTV. Hem, niambie.
Naitwa watu mbili kama milioni 2 hiyo mwanangu.
Ai, ai.
Okay, umetisha, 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 umetisha. Niambie
Guda, guda.
Haina noma.
kitu gani ambacho kimekuvutia zaidi zaidi mpaka unapiga simu?
Yeah.
Nong'oneze tu. Ah.
Huyo unajua nini huyo?
Ah. Yeah.
Kabana kiu. Inaonekana kaanzia pilau kulila leo hii. Anaenda kunywa maji. Baadaye atakwambia, atakujibu baadaye.
Yap.
Yeah.
Unajua kila kitu kizuri kiko hapa kwenye BOC, yani Best of Comedian, yani mtu mbili kama milioni 2.
Yeah, of course.
Alafu ukiangalia majina yetu ni kama vile anataka kufanana.
Kabisa.
Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, mjukuu wa Mtemi, niko na
Mr. Mayala aka Mpanda Chao Manuma Numba Gocha aka Yarabwai, au sio?
Yeah. Mimi nakwambia wewe mtazamaji, endelea kutazama BTV hususan kipindi hiki cha BOC kwa sababu ni kipindi kilicho safi kabisa. Hebu nipate simu tena alafu nije niseme neno fulani fulani.
Aswa msalimie ati. Msalimie huyo.
Hello?
Halo.
Habari?
Nzuri.
Mambo?
Eh?
Mambo vipi?
Mambo
Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Kutokea Mwanza.
Okay, niambie unataka kutuambia nini wewe mpendwa? Jamani, naona mawasiliano
yanakuwa tatizo kidogo.
Yap. Labda nikwambie tu wewe mpendwa mtazamaji wa BTV na kipindi hiki cha BOC, hatuna la ziada kutoka hapa ndani ya studio kwa bomba kabisa, studio la kisasa, studio la kijanja, kwa sababu wewe ni mjanja na unatazama kipindi cha kijanja. Kwa hiyo wajanja kwa wajanja tumekutana.
Ni kweli kabisa.
Thank you very much for watching this program and today that we brought you some things special for the we do it for the new year, so the new year, the coming new year that I need everybody to celebrate this year as much as possible as far as it is that the amani should be concerned.
Yeah, new year. New year. Yes. Simu ya mwisho bi.
Hivi amani nini kwa Kiswahili? Unajua Kiingereza kilikuja kwa meli.
Amani kwa Kiswahili. Pokea simu kwanza. Ya mwisho. Tumpe upendeleo tu kwa sababu muda ushatuvuta mashati kwa kweli yani.
Hii ya mwisho. Haya.
Yeah. Tumpe upendeleo tu mpenzi mtazamaji wetu huyu.
Hello?
Yes, oi oi baba, mnatisha baba.
Eh bwana, fresh kabisa.
Fresh fresh, unaitwa nani haraka haraka, unapiga simu kutokea wapi?
Ah, baba napiga simu kutokea Buhongwa hapa, naitwa Ramadhani baba.
Okay, Rama, mambo vipi lakini?
Oi oi.
Aise, mwanzo mwisho baba mnatisha hapa baba, nimelipozi ndani huko baba, mnatisha.
Oh, oi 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 oi.
Asante sana, tukutane tena kesho kwa sababu leo muda umetutupa mkono, sio rafiki. Asante sana kwa kupiga simu wewe, au vipi bwana?
Hamna noma baba, tutaonana baba. Nashukuru sana baba kwa kutupa vitu vizuri baba.
Asante sana, asante sana.
Hamna noma baba.
Haya, okay, usikose pia kuangalia show hii kesho saa 12 jioni mpaka saa 1 kamili.
Yeah.
Naomba tukutane kesho. Kwa niaba ya mwenzangu Mayala, mimi ni Malale aka Nomino, tajiri mbishi, mtoto wa fisadi, nikikuaga pia na yeye atakupungia mkono akisema neno lake huku la kuagia.
Yeah. Yeye nakwambia chao, yaani nakukaribisha kula hii bata, tunakula bata.
Good night.
Mimi bata yangu sato.
Good night, good night.
Yeah, good night, thank you. Mungu ibariki.
Yesu ni komando wa vita.